Gari ikakataa kuguruma.
Neany enkurma.
Nikaita wanaume wa kijiji, wakasukuma, gari haikuguruma.
Neipot irpayiani lorkijiji neturumoo neany engarri kurkur.
Ikatengenezwa the following day, haikuguruma.
Nitobiri eitu eikurkur.
Niliyeingia na gari nilirudi nyumbani miguu.
Ore peejing'unye neshuko alang meeta.
Kuna maroho iko kwa milango ile inasema gari haziingiagi hapa.
Ketii ndiang'eta natii milango. Mejing'u ngarin nena.
Nimekuja na upako kutoka maeneo ya kwetu.
Ayewuo eilata aata eilata.
Hiyo milango itaingia gari, itaingia gari, na gari itaingia na itoke, hakuna kitu kitafanyika.
Kejing'u engari enkang ino. Kejing'u engari enkang ino. Nejing'u nipang. Meeta entoki naibo.
Haleluya!
Haleluya.
It is until Bishop Maribe came.
Ore peelotu Bishop Malimbe neton ina ari.
Nikakaa na hiyo gari inanisumbua, inanisumbua.
Egira aisumbua. Egira aisumbua.
Bishop Maribe alipokuja kwetu, tukaombea ile milango, nikanunua gari yangu ya pili, nikanunua ya tatu, nikanunua ya nne, nikanunua ya tano.
Ore peelotu Bishop enkang neomonoki Bishop. Ninyiang'u engari eare. Ninyiang'u ene uni. Ninyiang'u ene ong'uan. Ninyiang'u ene miet.
Hii niko hapa nayo ni ya saba, kwa sababu gari zilikubali kuingia katika milango ya kwetu.
Ene naapishana. Amu enoto aajing atua Bishop.
Nimekuja na matangazo, gari zitakubali kuingia kwenu, hakuna roho itazuia.
Eewuo matangazo. Ketumo ngarin enkang ino. Meeta enkiang'et naibo.
Hawa wazee wanaokaa kwa milango hawatazuia magari, hawatazuia mali, hawatazuia magari ya ndoa.
Ore lelo payiani ootoni meibok engarri meibok imali meibok inonok.
Amen.
Amen.
That's why I told you to come with an anointing oil.
Neeku ajo eyau eilata.
Tukidedicate uende umwage pale kwa gate, tunapiga wao watu na upofu.
Ore pikintisiny nilo abukoki Bishop. Nikindong lelo payiani kabisa.
Wale hawakuweko, Mungu awasaidie.
Amen.
Kuna mtu hakuweko hii wiki ama jana?
Ketii ng'ole iltung'anak lemetii teipa ene.
Ikiwa umekuja leo na huku inua mkono.
Tenaa taata interua alotu lepunye enkaina.
Umekuja leo mara ya kwanza.
Taata interua iyie alotu ntumo.
Umekuja leo mara ya kwanza.
Taata interua alotu ntumo.
Simama tu, wale wamekuja leo peke yake.
Entasho iltung'anak laa duo eetuo. Taata interua alotu.
Amen.
Amen.
Yes, thank you.
Yes.
Wapigiwe makofi.
Amen. Matoosho nkaik supati.
Wapigiwe makofi.
Entoosho nkaik supati oleng.
Simama tu, simama tu.
Ntasho akeyie, ntasho.
Simama tu.
Entasho.
Kwa sababu mafuta nimesikia ilikwisha.
Amu ore amu eishunye eilata,
Imenunuliwa hii mji. Hata kwetu siku moja tulinunua ikakwisha kwa supermarket zote.
ata tenkop enye inyiang'uni neishunye pii.
Naomba mupewe chupa za maji.
Enchom enteyiai enkare.
Because it is not about the oil, it is about the declaration.
Mee ake eilata, ore naa peemuti nabo.
Hiyo umetafsiri vizuri?
Yes, declaration.
Ametafsiri vizuri?
Yes, amut nabo.
It is about the declaration.
Peekimut nabo.
Mutafute chupa ya maji wale mumekuja leo.
Pekiyiaya enkare.
Hata ikiwa hakuna maji hapa, mshikane, mtumane kreti moja na chiamani wenu ndio, hamtapewa maji hapa.
Embung'ata enyiang'u enkireti nabo. Nele shama linyi.
Na chiamani wenu ndio hii, utumane kreti moja ikae hapa nikiendelea na kuhubiri.
Nele shama linyi. Enchom eyau enkare enkireti nabo.
Hawa wote hawakuwa jana.
Ore kulo lemetii ng'ole,
Kreti moja utumane MCA, mtajua vile mtarudishiana pesa huko nje.
enchom eyau MCA. Yes.
Mutashika chupa tukifika kwa maombi.
Imbung'ubung'u iltupan pekipang enkomono.
Tutafunga kila uchawi na uganga katika milango ya nyumba, ya biashara, ya kila mahali.
Nikinken pooki uchafu toomilangoni siai e biashara e pooki tung'ani.
In the name of Jesus.
Tenkarna e Yesu.
Alafu mtachukua bahasha.
Niyaya embaasha.
Let me give you right now so that you can be ready. Usifike mahali tukifika kuombea watu unaanza kushindwa ati ni nini inaendelea.
Ntoo maishoo ntae mbaashani, ootu mbaashani pipikipiki sadaka inyi enkuatu.
Usikuja kusema hujui. Kimbia, kimbia uchukue. Utaweka sadaka, kimbia uchukue.
Nkuatu bahasha ino.
Weka sadaka yako. I like preparing people right now.
Keyieu nerreten iltung'anak mapema.
Ndio wakati tunafika mambo ya kuomba, usituchanganye wakati tunataka kuachilia nini.
Kegira arreten iltung'anak, kegira arreten iltung'anak.
Amen. Ndio at least muanze kushikanisha ni nini tunafanya. Usiseme na hii kitu hatuelewi ili nini inaendelea. Huyo mtu wa suti ya red ako wapi? Arudi hapa.
Kuja, kuja mtu wa suti.
Mtu wa suti ya red.
Mtu wa suti kimbia.
Yes. Yes. Yes.
Bishop alisema hiyo bahasha ni ya kuweka sadaka.
Karibieni. Karibieni hapa. Unaenda kuweka sacrifice.
Ilo apik olasar.
Na ikiwa hizi hazitoshi unipatie zingine.
Naa tenemitosha kuna sadaka kuna bahashani.
Unaenda kuweka sacrifice. Amen. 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 Wale hamkuwepo, hatutaki mkutano ukwishe na nyinyi hamuta partake of what has been happening here. It's very important. Wale hawana someni hapa.
Amen.
Niletewe bahasha zingine. Kuna mtu atafutwa kazi hapa vile ninaona.
Ketii oltung'ani ojuti orkasi.
Kuna mtu kazi yake itaenda.
Ketii oltung'ani oota orkasi taata.
Simunaona kuna mtu kazi yake inaweza enda saa hii.
Ee.
Wewe unaona ni ya nani itaenda? Amen. May the Lord bless you.
Amen.
The Lord bless you. Yes.
Amen.
Unajua wakati mwingi wa Kristo tunakuanga wajinga kwa kiasi. Kwa sababu wachawi wanafanya yao yote.
Ekimada saa ingine tenkutuk. Amu keasita sapuk iltung'anak enye.
Lakini sisi tunakaa tu hatujui kile tunafanya.
Ekitoni ake yiok mikiyiolo nikiasita.
Tunasema Mungu, Mungu tuokoe.
Naa isintajo yiok.
Hadi nilijua hii mimi tumepigana na waganga na wachawi mpaka wanajua mimi hatutaki mchezo na wao.
Ee.
Wasiponiua nitawaua.
Teneitu aar naar ninche.
Kuna mambo ingine. Amen. Basi hiyo bahasha utakaa nayo pale tukiendelea, anza kufikiria utaweka sacrifice ya pesa ngapi?
Ore kingira tadamu ajo nyoo ipik ina bahasha.
1000, 5000, 10,000. Mungu tu akusaidie kile utaweka na utabarikiwa.
Mikitareto Enkai entoki nipik naa ekimayian.
So nataka kuambia hawa watu ndio wanazuia neema katika milango.
Neeku kayieu najo ore kulo tung'anak ninche oibokito mpiris te milango ino.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata makanisa, si mimi ni bishop.
Ata toonkanisani
Unakuta kanisa mara moja tu hujui ni nini imefanyika.
nepuo kanisa niyiolo nyoo nagira aasa.
Watu wameanza kutoka, watu wanatoka, unashindwa ni nini inafanyika.
Eshomo iltung'anak, eshomo iltung'anak. Niyiolou ajo nyoo nagira aasa.
Kumbe kuna kitu iko zaidi ya kuhubiri kilifanyika pengine usiku.
Kumbe ketii entoki natii zaidi ya mahubiri netaase duo kewarie.
Milango yote tunaibariki leo.
Kitamayiana milangoni pookin.
Ikiwa unaamini sema amen.
Amen.
Acts chapter number 9 verse 22 tulisoma pale ati ya kwamba watu wa mji ule weka wakangojea Paulo wamuue katika milango, wakakesha katika milango.
Iasat orkiperata saa 22.
Haleluya!
Amen.
Walikesha kwa mlango wamuue pale, lakini Mungu ni nani?
Kang'ae Enkai?
Hiyo conspiracy kwa Kiingereza inaitwa conspiracy, na ndio nimekuja kutegua kila conspiracy, kila mpango muovu tunaitegua katika ibada hii.
Ore ina reten aewuo apatat, aewuo apatat ina reten. Ore ina reten oloitirma kitara tena ibada.
Mnanyamaza aje? Tunaondoa katika ibada hii.
Kinyala ina mpango tena ibada.
Wakapangia Paulo, wakakaa kwa mlango wakipanga kumuua.
Neipangia Paulo netoni te mlango egira ajo peer tetua.
The
Nejo Biblia, nejo Biblia,
Bible says, hiyo mpango ikajulikana na Paulo.
neyiolou Paulo ina mpango.
Wandugu wakamteremshia kwa ukuta na chondo.
Neitadoyiokini.
Naomba kwa jina la Yesu, waliokutega kwa milango ili wakuue, Bwana anafanya njia ingine.
Yes. Oh yes. Yes. Yes.
Wakamteremshia. Hebu hata hiyo akumteremshia kwa chondo. Mimi napenda hii Biblia vizuri sana. Walichukua chondo kubwa.
Nedumu orkikapu sapuk.
Imagine chondo inatoshea Bishop Gathuma.
Nedumu amaa duo orkikapu ojing ele payian.
Wewe unafikiri hiyo chondo ilikuwa inatoshana aje?
Kebaa ilo kikapu lobene.
Wakaambia Paulo, ingia hapa.
Nejokini tijing'a ele bene.
Wadugu Paulo wako kwa gorofa, akaambiwa ingia hapa.
Etii Paulo shumata engorofa. Nejokini tijing'a ele bene.
Haya, umeingia vizuri.
Itijing'a.
Wanaume wakashika makamba za kamba za ile chondo, wakamwambia basi, kiondo inateremka, chondo ikateremka, chondo ikateremka, ikafika chini, na Paulo akaenda.
Neibung orpayian irgosoi. Bas. Kedoyio orbene. Nedoyio orbene. Nedoyio orbene. Nebaya abori. Nelo Paulo.
Waliongezea kwa geti wamumalize, wakafika wakashindwa.
Ore loitashe te gate ning'asia.
Katika ibada hii, yeyote amefanya mambo kwa gate atashindwa katika jina la Yesu.
Ore tena ibada, ore lotii kisoi metimin tenkarna e Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Number what? Joshua chapter number 6 verse 1.
Joshua 6:1.
I'm almost finishing.
Kegira aidip.
Niliwaambia mimi leo ninahubiri mahubiri mafupi, mukule lunch, kila kaiho na kwao.
Kahubiri taata pinyanya lunch,
Kwetu tunasema kila mtu aende kwao.
kila mtu nelo enkang enye. Nelo pooki tung'ani enkang enye.
Si hata Biblia inasema na Yesu alipomaliza kila mtu akaenda wapi?
Ejo Biblia, ore piidip Yesu nelo pooki tung'ani enkang enye.
Kila mtu kwao kwao.
Kila mtu nelo enkang enye.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Nejo Biblia, ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Ilikuwa imefungwa kwa sababu ya kina nani?
Wana wa Israeli.
Ha? Milango yako inaweza fungwa.
Kidimi aikeno mlango ino.
Geti za kimwili na kiroho zinaweza fungwa.
Milango oltau onosesen.
Amen.
Amen.
Haikufungwa kwa watu wengine.
Eitu epiki ina tung'ani.
Hao watu wengine walikuwa wanaingia, lakini Waisraeli walikuwa wamezuiliwa.
Kegira apa irkulie ajing'u. Ore Israeli nibooki.
Wewe ukiwa mtoto wa kiroho hautaelewa.
Ore ira enkerai oltau nimielewa.
Inamaanisha hivi, shetani hana shida na walevi,
Kimaanisha meeta shida olamirak.
Hana shida na malaya.
Meeta shida ormalayani.
Haja yake ni kufunga milango ya Waisraeli.
Ore haja enye naa piiken mlango oo Israeli.
Halo,
Halo.
tunang'ang'ana kama Wakristo, tunang'ang'ana.
Niking'ang'ana anaa ilairukok, niking'ang'ana.
Acha niwaambie hii kwa sababu nimwambia leo nazungumzia juu ya milango.
Ntoo maimaki ena amu kaata aimaki mlangoni.
My predecessor, my father Bishop Mbugua, alianza kanisa pale Thika mahali kunaitwa kwa Fire.
Ore papa lenye iterua kanisa te Thika.
Akakaa pale amang'ang'ana, ameng'ang'ana,
Ning'ang'ana tene, ning'ang'ana.
ajui ni nini inaendelea.
Meyiolo ajo nyoo nagira aendelea.
Siku moja akaita huyu Segero, huyu ninaongelea.
Nejoki
Huyu Segero ninaongelea. Akamuita revival.
neipot revival.
Wakimaliza lunch hour, pakatokea muhindi moja.
Ore piidip lunch nepuku ormoindi.
Huyo muhindi alikuwa amekuja akapanda maua karibu na mlango ya kanisa.
Ore ele eewuo apa neun maua tembata kanisa.
Na usikize vizuri.
Tining'o.
Amepanda maua karibu na mlango ya kanisa.
Neun maua tembata kanisa.
Muhindi mwenyewe mwanamke, yeye ndio alikuwa anakuja kumwagilia maji katika hiyo maua.
Ore ena kitok ormoindi ninye apa nalotu abukoki enkare.
That particular day akaja kumwagilia maji maua yake.
Ore ino pari eitu ebukoki enkare ina maua.
Bishop alikuwa anafurahi kwamba mpaka Wahindi wamepanda maua kwa kanisa yake.
Neshipa bishop etuuno maua te kanisa.
Anasema hii kanisa ni ya mataifa.
Ore ena kanisa naa nooloreren.
Ikiwa mpaka iko na Wahindi, hii ni ya mataifa.
Amaa iterua nooloreren.
May God punish the devil.
Metara Enkai shetani.
Wakati Bishop Segero alikuwa na kitu tunaita word of knowledge.
Keng'en apa ole Sekelo oleng.
Alikuwa anakuangalia hivi hivi anakuambia maneno.
Eking'or ake nikiliki imbaa.
Akaambia Bishop, huyo muhindi alikuwa anafanya nini hapa?
Ajo kanyoo duo easita ena
Bishop akamwambia, huyu ni muhindi rafiki yetu, alikuja akapanda maua.
Ore ena naa olchore lang eewuo neun maua.
Akamwambia Bishop Mbugua, we man of God, hii si rafiki yako.
Nejoki Bishop Mbugua, we oltung'ani le Nkai, mee olchore lai.
Tumana jembe.
Shomo yau olchembe.
Bishop mara moja akachukua kijana, akatumana jembe, ikawekwa mti.
Neyauni olchembe, nepiki ilchani.
Kijana mmoja akaambiwa hapo kwa kanisa yetu ya Redeemed, kijana mmoja hapo kwa mlango akaambiwa chimba, akachimba, ng'oa maua, akang'oa maua.
Nejokini enkayioni teine te kanisa te Redeem. Nejokini enkayioni tuturo, netur, tudotu, nedotu.
Can I tell you a shocking revelation?
Kaliki ntae entoki naing'asie.
Alipong'oa maua, pale chini ya maua palikuwa na picha ya Bishop Mbugua ikiwa imewekwa kwa karatasi.
Ore peedotu maua, ore tiabori maua etii empisha e Bishop Mbugua etii enkardasi.
Kumbe Bishop Mbugua na ministry yake ilizikwa kitambo.
Ore Bishop Mbugua etumuta.
Nimekuja kutangaza aliyechukua picha yako akapeleka kwa waganga, simama kwa miguu yako. My Father, my Father, in the name of Jesus. Yeyote alichukua picha ya Gathuma akaenda kuipanda mahali, akaizika mahali, ila mtu ingia kwa fujo, akazika maono ya watoto, akazika maono ya kibiashara. Usarasiri ya leo, chomeka, chomeka, chomeka kwa jina la Yesu. Ila mtu ingia kwa maombi ya fujo, aliyezika picha yako akazika maono leo, kwa jina la Yesu tunaangamiza kazi zote kwa jina la Yesu. Aliyezika maono akazika picha kwa milango ili kuzika waziendelea. Tunaangamiza mipango yao in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Inua mkono, sema Baba, yeyote alichukua picha yangu, yeyote alichukua chochote ya watoto wangu akiwa na nia ya kufunga milango, chomeka, chomeka, fire in the name of Jesus. Sikia hii kwa sababu nataka nimalize hiyo story.
Toning'o amu kayieu naidip ena story.
Waling'oa picha lunch hour.
Nitayu empisha saa 7.
Na lacha wa haikuwa mpaka na watu.
Nemiti duo saa 7 iltung'anak.
Jioni revival ilijaa mpaka kukakosekana mahali pa kuweka watu, kwa sababu madhabahu ya milangoni iling'olewa.
Ore revival neiput mpaka nelauni enetonieki. Amu ore orkipangi itayioki Oh yes.
Nimekuja na upako, madhabahu ya milangoni tunaing'oa in the name of Jesus.
Yes.
Mimi nimezunguka Kenol Town na huwa nafanya hivyo kila mwaka, usiku wa manane, siku ya kuruka mwaka, tuwa tunazunguka usiku kama wachawi, tukiombea the four gates of the city, tukimwaga mafuta.
Etamanayie ninye te Kenol. Naa kelo aas oshi nejia kila olari. Ore saa 6 enkewarie. Ore enkolong naidieki olari. Nikimanaa kewarie enaa ilasakutok. Kigira aomonoki ngeeti enkanasa. Kimuko eilata.
Na siku moja tukang'oa vibao zote za waganga na wachawi.
Ore enkolong nabo nikidotu mbaoi pookin oolasakutok.
Nikaenda kwa DC na vibao 41, nikamwambia sikia DC, sikia hii.
Nalo DC. Eeta mbaoi nejoki toning'o. Toning'o DC ena.
Alikuwa anaitwa Chora, mji huu hautakuwa wa waganga, afadhali aidha wahame ama tuhame.
Keji Njora. Neeku ena ashu eidurr ashu nejo sawa.
Akasema ni sawa Reverend, kusanyisha wachungaji, chukua vibao, tunaenda kwa kiwanja.
Sawa. Mbaoi. Nikipuo enkiwanja.
DC akakuja, wachungaji wakakuja, mji tukautangazia, tukachoma vibao.
Alo DC. Neponu irpastani. Nikijing enkanasa. Nikipej imbaoi.
Mchawi mashuhuri kutoka Zanzibar, hiyo tukachoma.
Ore oltung'ani nikipej.
Mchawi mashuhuri kutoka Kitui, hiyo tukachoma.
Oh. Nemetii.
Vile tunaongea na nyinyi, imeandikwa kwa magazeti, Kenol is the fastest growing town in East Africa.
Yeah. Yeah. Hallelujah. Yes.
Nitatangaza leo, madhabahu itakapong'olewa, biashara yako hiyo itakuwa inakuwa haraka kuliko zile zingine.
Yes.
Ikiwa unaamini sema amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
You may be seated.
Matotoni peno.
Niko na dakika 10.
Wow. Kaata dakika 10.
Hallelujah. Judges chapter number 2 verse 3.
Laiguanak.
I'm winding up.
Laiguanak.
Judges chapter number 2 verse 3.
Verse.
Judges chapter number 16 verse 2 and 3. Sorry. 16, 2 and 3. Judges 16, 2 and 3.
Wow.
Ha! Wapendwa, nataka ushike moto.
Kayieu naibung enkima.
Ushike moto.
Maibung'a enkima oleng.
Badala ya uogope wachawi, wachawi ndio watakuogopa.
Ore alang niure ilasakutok, lazima piikure ilasakutok.